Unaenda sawa sawa? Daka vizuri, daka vizuri hivi vitu ninakwambia. Okay. Ngoja nikupe mfano kidogo. Kile kitabu cha Luka sura ya 5 mstari wa 17 mpaka wa 27. Luka 5:17 mpaka 27. Yesu alikuwa amekaribishwa nyumbani mwa kiongozi mmoja, na maandiko yanasema alikuwa akifundisha. Kile kitabu cha Luka ile sura ya 5:17 mpaka 27. Na alikuwa anafundisha, kulikuwa na Mafarisayo na kulikuwa na walimu wa Torati wameketi hapo akiwafundisha. Sasa angalia, Biblia inasema tena, na uwezo wa Bwana ulikuweko mahali pale apate kuponya. Haukuweko jana, haukuweko kesho, ulikuweko pale kuponya. Sasa angalia, lakini yeye anafundisha. Angalia ni watu wangapi waliopona. Kulijaa ile nyumba, kulijaa mpaka nje, Biblia inatuambia. Lakini kuna mtu mmoja aliletwa na wenzake wanne. Hakufuata mafundisho. Inawezekana hata daftari hakuwa nalo, hakuwa hata na maswali. Inawezekana hata alikuwa amekata tamaa na wale watu wamebeba mgonjwa wao. Walipofika pale, ule upako wa uponyaji ndio waliokuwa wanaufuata. Walijuaje? Unasema unajuaje ya kwamba walikuwa wanajua? Ni kwa sababu walijua ule upako mpaka mahali ulipo. Ndio maana walilazimika kutoboa dari. Upako ukiwa nje ya nyumba unaweza ukapokea uponyaji ukiwa nje ya nyumba. Kuna watu wanaopokeaga uponyaji wakiwa Marekani tukiomba hapa. Kuna watu wanaotuandikiaga wako Uingereza wanapokea uponyaji tukiwa Tanzania. Katika ulimwengu wa roho hakuna umbali. Swala hapa ninataka nikuonyeshe upako uliokaa kwenye siku. Na ni upako kwa ajili ya nani? Wale watu waling'ang'ana ndani yao kwamba Bwana sisi tunakupeleka. Inawezekana yule mgonjwa alishawakatia tamaa kwa sababu hakupona kwa imani ya kwake. Biblia inasema Yesu alipoona imani ya wale waliotoboa dari na kuteremsha, akamhurumia yule aliyekuwa mgonjwa, akasema Mungu amekusamehe dhambi zako zote. Alafu mwishoni akamwambia inuka, chukua godoro lako, jitwike godoro. Akanyenyuka akaondoka. Sasa cheki mstari wa 27. Wakati watu wanashangaa namna hiyo, Biblia inasema baada ya hayo akaondoka. Hakuendelea na mahubiri, hakuendelea na mafundisho, hatuambiwi alichofundisha. Kwa nini? Msisitizo wa ile habari haikuwa kwenye kufundisha. Msisitizo wa ile habari ilikuwa ni kutujulisha tuweze kutambua, tuweze kujua upako unaokuweko kwenye mkutano kwa ajili yako peke yako. Wewe unapokaa hapa unaweza ukawa huko kwenye maelfu ya watu wengi sana. Msalaba ni kwa kila aaminiye, maanake kila mtu ana portion yake, kila mtu ana portion yake. Na kwa sababu hiyo kuna mtu yuko hapa ambaye kuna upako kwa ajili ya kumfundisha, lakini kuna mwingine kuna upako kwa ajili ya kumponya, kuna mwingine kuna upako kwa ajili ya kuokoka. Siku zetu hazifanane. Tunaenda uwanja mmoja, lakini ni siku moja hiyo hiyo, lakini siku zetu hazifanane. Na kwa sababu hiyo upako ulioandaliwa kwa ajili yangu na kwa ajili yako havifanani. Ndio maana ni vizuri sana kila wakati kumuuliza Mungu, leo kuna upako gani?